Nimekuja nikapata majibu baada ya kutafakari, na bado naendelea kutafakari, bado naendelea kutafakari, na nataka nizungumze. Hakuna watu wazuri duniani kama wanaume, na niseme tu wazi, hakuna mwanamke anaweza akasurvive kwenye dunia bila mwanaume. Nataka nizungumze tena ni kibibilia, tuache upumbavu. Biblia inasema mwanamke mpumbavu anajenga nyumba, mwanamke mpumbavu anaibomoa. Mwanamke ni mjenzi. Kwa hiyo ndoa nyingi, familia nyingi, haijalishi ni vipi, mimi nataka kuja kwenye Bible, kwa sababu unapoingia kwenye ndoa, nazungumza na zile ndoa ambazo zilienda kwenye kanisani, wakaenda wakasema Mungu karibu kwenye ndoa yetu, uhusike, bariki hii ndoa. Nazungumza na hao. Una uwezo wa kusimama na Methali 14 unapoingia kwenye ndoa kwamba Mungu nipe hekima namna ya kuijenga nyumba na kuijenga ndoa na sio kuibomoa. Wanaume, ndio maana Mungu alianza na mfumo dume. Halafu niseme na wanawake, sikiliza nikwambie, wanawake, heshimu mwanaume, heshimu wanaume. Mimi hata okay, tusije kibibilia, nakuja kawaida kabisa. Mimi mama yangu, namshukuru Yesu kwa ajili ya mama yangu. Na ninachojua mamangu alianza kunifundisha. Niliolewa nikiwa na miaka 18. Mimi nafunga ndoa na huyu na G na miaka 18. Mpaka mchungaji akawa anajiuliza maswali. Hizo picha si ziko kwenye nani yangu? Sielewi hili wala lile. Lakini kuna milima na mabonde tumevuka. Ila mimi ninachojua mamangu alinifundisha akasema, mtoto wangu, heshimu mume wako. Heshimu mume wako. Mimi namkumbuka mamangu ninakuwa. Mimi ni mdogo sana kwenye familia yetu, ni kati ya watoto 8. Mimi ndo nimezaliwa mwishoni huko. Mama yangu ninakuwa nikiwa mdogo, nakumbuka baba alikuwa anambutua. Baba alikuwa anampiga. Lakini mamangu alijifunzaga kustahimili. Kuna majira yale ya kuscratchiana. Na niseme hivi, mwanaume ameumbiwa roho nzuri sana, ndio maana Mungu alimwamini mwanaume. Biblia ina mfumo dume, ndio maana aliongea na kina Ibrahim na kina Isaka na kina Yakobo. Mwanamke wa kwanza Adamu alivyoletewa tu Hawa, Hawa tayari akamsujudia shetani mwanamke. Ndio maana leo ndoa nyingi zinazovunjika ni wanawake. Wanawake turudi kwenye misingi, heshimu wanaume, heshimu afu mwanaume yote tu, sio lazima mume wako pale nyumbani kama una, lakini heshimu mume wako, heshimu ndoa yako, halafu msivunje ndoa. Ndio nimekuja nikapata majibu.
Biblia ni kiunganishi kikubwa sana kati ya mwanadamu na mwanadamu, lakini tafsiri za watu mbalimbali ndizo zinazoharibu Biblia ionekane kana kwamba ni watu walitunga tu, ni kitu ambacho kilikuja tu, wala hakina kazi. Aliyekwambia shetani yupo, aliyekupa moyo mbaya, ujue hata yuko ambaye anaweza akakupa moyo mwema. Usije ukadanganyika mtu akakwambia kwamba yani Biblia haiko bwana. Huyo anayesema Biblia haiko, nani kamwambia kichwani mwake kama sio shetani aliyemwambia kwamba Biblia haina kazi? Ni wazungu tu waliileta ili kutukosanisha. Hii Biblia ina kila kitu ndani, ina vitu vyote vyenye ujenzi wa nyumba, ujenzi sijui wa nini, kufuma, kununua mashamba, kudalizi, ubunifu wa aina mbalimbali. Biblia ina kila kitu, ila wewe mwanadamu unaitafsirije? Usianza kukimbilia kutafsiri kama huyu mwingine anayetafsiri tu kwamba ni kuoa wanawake wengi. Waoa wanawake wengi alafu usipokuwa na akili uone utakavyoishi. Kwa sababu Biblia yenyewe hii inatamani imlete mwanadamu katika sura inayotakiwa. Wenzetu nilikuwa naongea na watu fulani wakasema, bwana sisi tunalala masaa 5 tu, 5 6, yani hiyo inatosha sana hiyo. Lakini sisi huku unalala toka saa 12 jioni au saa 2 usiku mpaka saa 2 asubuhi au saa 1 asubuhi. Labda kwa wale walioajiliwa ndo watachelewa chelewa kidogo, napo watachelewa kwa sababu basi tu anachelewa, watawahi kazini kwa sababu basi tu wanaamua kuwahi kazini. Mimi nikwambie Biblia ina kila kitu ndani, ila wewe mwanadamu unaitafsirije hiyo Biblia? Kwa nini mnapenda kuitafsiri na kutaka kuipotosha? Kizazi hiki kila mtu ameinuka anaongelea kivyake.
Mwingine huyu sijui mara mimi kwenye bongo flavor yangu Roho Mtakatifu ndiye anayeniongoza niimbe. Yaani kimekuwa kama kitabu cha mchezo kisichofaa, kisichofaidia kitu. Nimejua kwamba mauaji kumbe yanaweza katokea kwa sababu ya ujinga usioeleweka, mabishano yasiyoeleweka. Kuna watu wanatokea wapotoshaji makusudi ili tuanze kugombana wenyewe kwa wenyewe. Unapoanza kutafsiri tafsiri zako tofauti na zilivyoandikwa kwenye Biblia, ila wewe umejiongeza kulingana na mwanadamu wa saizi, amekuandikia labda theolojia, amekupa mafundisho yake yeye kulingana na tamaa zake alizonazo, ndo kakupa hayo mafundisho, alafu hayo mafundisho ndo nakuja unaanza kutufundisha sisi wengine. Biblia itabaki pale pale, hiki kitabu kitabaki pale pale. Na ndio maana unakuta kila mtu kileta mafundisho ya sehemu zozote zile, lazima urudi kulifaa kwenye Biblia, kwamba Biblia inazungumza hivi, Biblia inazungumza hivi. Sasa unapochambua sijui Yohana alikurupuka, sijui nani alikurupuka, wewe hapo hujakurupuka. Sasa naongelea nini? Namsifu sana huyu nani Beatrice Muone ambaye anasema nimeolewa na miaka wakati na miaka 18 kwenye ndoa, lakini hiyo miaka 18 kwenye ndoa nimedumu na mume wangu mpaka saizi. Anasema wanawake acheni upumbavu. Kwa nini tusijifunze kwa mtu aliyeweza mpaka tukawa tunakimbilia kwa mtu aliyeshindwa tu? Unaona watu wengi tu ndo walioshindwa, na wewe unakimbilia huko huko kwa mtu aliyeshindwa. Ukisoma hiyo Mithali 14 inasema mwanamke mwema hujenga nyumba yake, mwenye hekima huijenga nyumba yake, lakini mpumbavu huibomoa kwa mikono yake. Ina maana wewe unaweza ukatengeneza pia ukabomoa kwa kujiona yeye mishalobalo saizi yani unajua nimekuwa star saizi, yani nimesuka sijui yani nini twende nini nimevaa nguo za gharama sana, kwa hiyo mume huyu ni kama tutoshane vizuri, nataka nikamchukue mjanja mjanja ambaye tunaweza tukaendana kidigitali, kwa sababu ya ujinga na upumbavu, tamaa zisizo na sababu. Wakati wewe unatakiwa yule aliyekuheshimisha toka una makamasi madogo madogo na makamasi, leo hii amekuheshimu akakuacha akakutunza mpaka leo hii. Saizi yawezekana hata wimbo wa kurekodia alikupa, hata alikuchangia hata fedha, lakini leo hii inaonekana ni mjinga. Mimi nikwambie kwamba hata ukisoma Mithali inaongea 31 inaongea mfumo mzima kabisa wa mwanamke namna gani anaweza akaijenga nyumba yake vizuri. Anasema kwamba mwanamke mwema, yeye mwanamke mwema, ukisoma mstari wa 10 anakwambia nani awezaye kumuona? Kima chake chapita kima cha marijani, moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Ina maana mwanamke bado naye anatakiwa afanye kazi, apambane, afanye kazi zake za mikono ili mwanaume naye ajulikane milangoni kwa kupitia mwanamke. Sasa wanawake imekuwa ni kubandika makucha tu, imekuwa ni nini tu, yani ni kama walembo fulani, mapambo ya nyumba, wakati wanatakiwa ni wawe wanawake watakaoleta, watakaofanya vizuri zaidi. Jamani, sitaki kuongea sana, asante.